Nyingine ukiwa na safari zako za haraka, siogi na wewe. Umeona tumeoga wote afu mwisho wa siku umeshachelewa, muda umeenda. Alafu kingine mume wangu, ukienda naomba usije ukaweka simu yako silence. Maana sometimes nakupigia afu unachelewa kupokea kwa wakati, nakuwa sipendi. Basi mume wangu, nenda safari njema, Mungu akulinde, ufike salama, uwahi kurudi. Na kingine sasa, kuwa makini, si unajua nakupenda.
Nafahamu kabisa kwamba siruhusi kuwa hapa kwa sasa. Nakumbuka ushaniambia kabisa kwamba nisifike hapa kwako, ila Maua, na zawadi yako nimekuletea, and I hope kwamba ukifungua ukakuta kilichomo humu ndani kinaweza kikalainisha moyo wako. So please, naomba ipokee.
Hivi wewe ni chizi? Wewe ni mzima? Au una mshono kichwani? Yaani umetoka huko kote. Hivi kwanza wewe una ujasiri gani wa kumfuata mke wa mtu? Okay, umemkuta mtu na mume wake. Unaanza kubwabwaja. Unajisikia unayoongea?
Mke wangu, relax. Sawa. Relax, okay? Usimkaripie hivyo. Unajua babe, mtu ambaye anashindwa kuzuia hisia zake, huyo ni mlemavu. Na huyu ni mlemavu. Kwa hiyo mlemavu yoyote ukimkaripia utaonekana unamnyanyapaa, right? Usipende kukaripia walemavu, ni vibaya. Sawa? Sababu huyu ni mlemavu na pia ana afya ya akili. Mwamba, shamba ambalo limeshalimwa hauwezi ukalilima tena, right? Usipende kutumia hisia kufanya maamuzi, tumia akili, right? Wewe hapo umeshindwa kutumia akili, unatumia hisia. Wewe ni mlemavu. Wewe ni mlemavu kwa sababu unashindwa kutumia akili, unatumia hisia. Mtu yeyote ambaye anatumia hisia siku zote maamuzi yake yanakuwa ya hovyo na ya aibu na ya ajabu sana. Usipende kutumia hisia, tumia akili, right? Alafu kingine, kama mke wangu angekuwa hayupo na mimi, basi angekuwa amepata mwanaume gentleman sana. You are gentleman. You know, unajua nini mwanamke anapenda, wanawake wanapenda vijizawadi, right? Unaonekana unajua kukea, unajua nini maana ya upendo. Lakini kwa sasa wewe sio gentleman, wewe ni mlemavu na una afya ya akili. Babe, come on. Kiss.
Hurumia nafsi yangu ya upendo, napenda kupendwa lakini pesa sina. Tena ni hodari wa kuchagua warembo, kupenda vizuri vibaya kwangu kinya. Kinachonipa maswali na kuniongeza mawazo, ndilo utamu wa mapenzi.
Mwamba, twenzetu.